Asubuhi ya leo bwana, kuna story kidogo tungetaka kuangazia jamani. Inasemekana kwamba bwana, the level of poverty in Kenya bwana inaongezeka kila uchao, na watu imefika wakati ambapo wamekuwa very desperate mpaka wanataka kujihusisha kwa biashara ambayo it's very very illegal.
All right.
Tunaongelea bwana organ trade. Jana kulikuwa na story pale ikiangazia hospitali fulani kunaitwa Mediheal. Na katika ile hospitali inasemekana ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamejitolea kwenda ku have their kidneys to be harvested in exchange of money.
All right. All right.
Nikakaa chini nikajiuliza, jamani, tumefika pale ambapo umaskini unakupiga chenga mpaka uko radhi uende ukatoe ogani yako ipigwe bei. Na hizi hospitali, hizi institutions zinakubaliwa kufanya biashara kama hizi, biashara za magendo kama haya,
Si biashara ya magendo by the way, eh? Do you know organ
organ harvesting hiyo in exchange of money?
harvesting, eh?
Ndio.
Ni by law. It's allowed, eh?
Ndio.
With the consent of the government, with the consent of the owner of the organ.
Ndio.
It's very allowed. It's very allowed, eh? Lakini illegal organ transplant, that's where we draw the line.
Ai.
Na Wakenya wengi hata ukiangalia wakati ambapo napitia pitia kwenye ukurasa ama kwenye mitandao ya kijamii, kuna Wakenya wengi huwa wanasemaga, ndugu zangu, ya kwamba kidney pesa ngapi, liver nao ni ngapi, macho ni pesa ngapi.
Ndio.
Actually, in countries that are developed kama US,
Ndio.
wakati ambapo umekufa, you write even a will ya kwamba nimekufa kweli, lakini hii kidney yangu you can donate it to someone else.
Yeah.
Nimekufa kweli, lakini haya macho yangu you can donate them to someone else.
Ndio.
Nimekufa kweli, lakini huu mguu wangu you can donate to someone else.
You can donate it somewhere else. Ndio.
It's very allowed.
Lakini kuna baadhi ya wengine ambao wameripotia, kuna wengine ambao wameripoti ya kwamba walienda kufanyia operation baada ya kuamka ile kurecover, wanakuja kugundua na maumivu, kwenda kufanyia uchunguzi wanajipata hawana kidney moja.
Wanaifanya illegal now. Now that's where we go wrong. Nakumbuka maneno ya Pastor Ng'ang'a, alisema mimi bwana, usiende ukakunywa mapombe yako huko.
Ndio.
Sugar boy, ukakunywa mapombe yako kadhaa nitakupatia kidney yangu. Wacha sahau hiyo.
Hiyo kidney hapo anauza, ananunua pesa ngapi? Hoja pia ni tuanzie hapo.
It's around
Ni ukweli unaona wanasema hapo mahali ambapo inafanywa harvesting watu wameenda kibao.
hebu
Ndio.
Watu wamejitolea.
zima mic, nimpatie bei.
Wanataka kupatia.
Okay.
Ushaambiwa bei. Uko sasa, are you a willing seller?
I see. Wacha I reserve my opinion. Lakini mimi naweza kuambia ukweli kulingana.
Ndio.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Wanasema wanauza viungo. Unajua nyinyi mnanishangaza hapo studio sana. Kwa maana yake unakumbuka wale watu wenye walikuwa wanatokea walikuwa wanapatiwa watu 3,500 ya kuangalia macho mahali ilikuwa inaitwa eye what?
Peke ile naikumbuka.
Mnaikumbuka? Kwenda tu kuangalia unapata, unajua kitu gani kilikuwa kinapatiwa na, lakini mimi yote 9 10 na, lakini mimi chungu la kijana wa Kimaragoli, viungo vyangu vyenye Mungu alinipa navyo nitarudi navyo mavumbini jamani, siuzi mimi.
Amen, amen, amen.
Chakula cha mchwa hicho.
Bwana Clintoni.
Good morning. First officer hapa hivi.
Good morning. Yes sir.
Wale watu wa macho walikuwa wanaitwa World Coin.
Yeah, Worldcoin.
World Coin.
Sasa mimi hata kama kidney ni 1 billion, wacha nife maskini. Mimi huwezi ukanywa pombe yako huko ukavuta vitu vyako alafu nikuuzie kidney. Baba, mimi sitaki kufa kiwete.
Unaweza ishi na moja. Hivyo ndo wanavyosema.
Ai, Sugar, kwani umaskini umekupiga hivyo ndugu yangu?
Sijasema natoa yangu jamani.
Oh.
Lakini unaona ukiangalia hali ambayo tunaishi mitaani, I am sure na ile amount ambayo labda unaniambia kama labda ndio hali ilivyo, so many people could be tempted.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Kwa sababu unaona Kenyans by default, ama tuseme Africans by default ni watu daring sana.
Ndio.
They can do anything at least to have a good life.
Yeah. Very true, very true.
Kama tumeenda Vietnam na tunajua tunakuna kunyongwa. Na sio tu huyo mwenye ameshikwa labda atakuwa wa mwisho, kuna wengine labda hata leo anaenda.
Asi kuna mwingine alishikwa juzi tu akiingia Mumbai, India.
Walishikwa Mumbai, walishikwa India.
Na kuna mwingine anaenda next week na anajua huko ni kubai.
Kabisa.
Kuna habari tumeambiwa oh, Saudia watu sijui anaikwa kwenye nini majokofu, lakini mpaka leo agent zimejaa.
Ndio.
Tumeambiwa oh, kuna nini, yani Wakenya ni watu daring.
Yeah.
So mi sioni kitu ya kushangaza hapo.
Unaweza uza tu yako, unaweza.
Yangu
Vile ilivyo yani.
Ile condition iko.
Ai, akia. Mi hata wacha kuuza. Hata nikaambiwa nimewekwa damu ya sugar. Sitaki. Nitakataa. Hata damu yako.
Mbona?
Hai.
Imagine me super duper. Vile viwango ambavyo umeniambia.
Hivi niulize tu kwa upole tu yani. Hivi kidney zetu zingepigwa mnada hapo, wadhani ya nani ingekuwa ya bei ya juu?
Yako ndio iko na bei ya juu.
Ifuatwe na ya nani?
Ifuate na ya sugar.
Basi unajua nini? Wacha nikwambie. Yako inaweza kuwa na bei hata zaidi.
Kweli by the way.
Juu inaambiwa, hii imepitia mazito. Na kama bado iko hivi.
Ina durability.
Yaani imechomwa na kila kitu na bado iko strong. Hii inakaa ni ya kudumu hii. Mtu anaweza taka yako.